Kama ulikuwepo, ninakudokezea ya kwamba tulisema mengi, tukazungumza mengi, na leo tutasema mengi, tutazungumza mengi, lakini jua ya kwamba wakati tunaendelea kusema, nyakati za mwanadamu zinaendelea kuzunguka kama mshale wa saa. Majira yako yanazidi kupotea, miaka inazidi kuyoyoma, maisha yako yanazidi kupotea. Nisikilize nikwambie, Yesu anasema kwa maana jinsi hii, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kisha akamtoa mwanae pekee, ila kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukiruka 17 ukigonga 18, anasema mwaminie yeye ahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa maana hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Nisikilize wewe ambaye unakataa ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, hiyo imesema wala haina mjadala, hiyo haina kujadili, hakuna cha kuweka vikao. Yesu ni mwana wa Mungu, inatosha. Usijitoe ufahamu. Unajua, nikakwambia ukitaka kwenda Amerika ni lazima uende airport. Hutaki, kaa nyumbani. Ukijitoa ufahamu, ukipanda gari la kwenda Moshi ama Mwanza, sio kama utafika Marekani. Ukijitoa ufahamu, ukapanda meli inayokwenda Zanzibar, huko sio Amerika. Lazima uende airport ukatimize vigezo, lazima uwe na visa ya kusafiria. Nisikilize, Yesu yuko leo.